Pamoja na kwamba mna baridi, mpige Mungu makofi. Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa kwa jina la Mungu Baba yetu na la Bwana wetu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, tupate kusema kwa Mungu asante kwa zawadi ya maisha na hasa zawadi ya wamisionari wa Konsolata. Nilipokuwa na tafakari juu ya neno nyota ya asubuhi, nilianza kutafakari kwamba inamaanisha nini, na wakati wanaanza walikuwa wanafikiria nini, kwa nini waite nyota ya asubuhi. Basi wakati na tafakari, kwa kuwa ni padre, nikagundua kwamba neno nyota ya asubuhi huwa tunaitamka wakati tunaushangilia mshumaa wa Pasaka, tukimshangilia Yesu mfufuka, huwa tunasema nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi iukute unawaka, yani nyota ile isiyotua kamwe, ndiye Kristo mwanao aliyetoka kuzimu ameshinda, naye anaishi na kutawala milele na milele. Ujibu amina. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe maana ya nyota ya asubuhi maana yake ni Kristo mfufuka. Mshangilie Kristo mfufuka. Kristo mfufuka ndiye anayeangaza maisha yetu. Kristo mfufuka ndiye anayetaka watu wote wawe na elimu bora. Kristo mfufuka ndiye anayeendelea kutupa uzima, na anasema kwamba watu wangu wasife kwa sababu ya ujinga, bali waweze kupata elimu bora. Kumbe wamisionari wa Konsolata walisukumwa na karizmu yetu ambayo inasema Missio Ad Gentes. Missio Ad Gentes manake gospel to the people, especially non-Christians. Sasa Missio Ad Gentes inachukua mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo Missio Ad Gentes inafanya ni jambo la uinjilishaji, yaani kumpeleka Kristo kwa wale watu ambao hawajamsikia Kristo. Hilo ni jambo la kwanza. La pili inayochukua ni kutoa elimu, kwa sababu unaweza ukaenda mahali ukasema unaenda kuinjilisha, kumbe ukakuta wale watu hawajui kusoma, hawajui kusoma chochote. Kama hawajui kusoma, watawezaje kujifunza mambo ya dini? Kumbe unatakiwa kuanza na shule, wafundisha watu waelewe kujua na kusoma, kusoma na kuandika. Wakishaelewa ndipo uanze kueneza Injili. Mara nyingi Wakonsolata mahali popote walipoenda, Wakonsolata wa kiume, Wakonsolata wa kike, mahali popote wamefanya mambo matatu. Jambo la kwanza waliofanya ilikuwa kujenga shule, iwe chekechea, shule ya msingi, shule ya sekondari, kwa sababu wanataka wale watu wasome, waelewe.
Waweze kutoka ile hali waliokuwa nayo ya zamani, wawe na mawazo mapya na hatimaye elimu ile iweze kuwasaidia kujikwamua katika maisha yao. Hilo la kwanza. La pili, walikuwa wanajenga makanisa kwamba wakishajua kusoma na kuandika wanaweza kufundishwa na kuelewa maana yake nini. Kwa hiyo wanajenga kanisa ili wawe wafuasi wa Kristo. Wakisha kuwa wafuasi wa Kristo waweze kumtumikia Mungu hapa duniani kwa uaminifu na mwishoni waweze kurithi ufalme wa Mungu. Lakini hawa watu ambao kwanza wameshaelimishwa, wamepata dini, wakiugua wanaenda wapi? Wataenda wapi? Walikuwa wanaona sehemu nyingine ambayo ni jambo muhimu sana ni kuanzisha kituo chochote cha afya au hospitali. Ukisikia hospitali ya Ikonda iko kule porini kule Makete, lakini watu wote Tanzania nzima wanaenda kule. Na watu wanajiuliza, mbona hospitali hii kubwa ilijengwa hapa, kwa nini isingejengwa mjini? Karismu yetu haisemi hivyo. Karismu yetu manake tunaenda kwa watu wanaohitaji zaidi. Kumbe karismu hii inaendana sambamba na lengo la masista wetu ambao walianza kituo hiki. Nafikiri mkongwe mmoja yuko pale, nilisikia kwamba yeye alikuwa mmojawapo ya wale ambao walianzisha na amekuja. Hebu tumshangilie kwa makofi, yuko pale. Miaka 25, mimi 99 nilikuwa form 2. 99 nilikuwa form 2. Miaka 25 wameanza na watoto 70. Sasa hivi kulingana na barua waliokuwa wamenitumia wamefikia 225. Kwa hiyo kulikuwa na ongezeko la wanafunzi 9 kwa kila mwaka. Kwa miaka 25 unapata walau 225. Ukitoa wanafunzi 10 unapata 215. Ndio idadi ambayo wanafunzi sasa walio. Ndugu zangu wapendwa, tunaposherekea kumshukuru Mungu siku hii ya leo, katika kitabu cha Nabii Isaya anasema hivi: hakika ndiyo watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao. Kristo mfufuka, nimesema nyota ya asubuhi. Kristo mfufuka, nyota ya asubuhi, akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Kumbe sisi ndiyo tuliookolewa kwa kuteswa kwake, kwa madonda yake sisi tumekombolewa. Kumbe kwa sababu ya umisionari wa Kristo aliyoutumiza ambao ulikuwa ni wa Baba mwenyewe, tumepata wamisionari hao waliokuja kutuanzishia kituo hichi. Leo tuna matunda mengi tu waliosoma kituo hiki. Nimeona hata mheshimiwa mmoja yuko pale chini, naye ni matunda. Hebu simama baba, watu wakuone. Zamani kusumbue, lakini mshangilie. Ni matunda ya kituo hiki. Na wengi tu, mwingine mseminari yuko. Simama wakuone bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni kazi ya uinjilishaji ambayo wamisionari wa Konsolata, yani masista, waliona waanzishe kituo hichi. Leo kimekuwa kinatoa matunda. Tunaona watoto wanapendeza hapa, wanapendeza sana. Tunawashukuru kwa kupendeza huko, lakini mjitahidi, sio msikiangushe kituo, mfanye vizuri mitihani. Na nimeona sister alikuwa anasema kwamba mwaka gani sijui form 4 walikuwa, yani katika wilaya ndio shule hii iliongoza, sio? Mliongoza? Tumshukuru Mungu. Na sister alisema kwamba wanafunzi wanaokataliwa shule ya Udzungwa, shule ya Tosa, shule ya wapi, ndio wao wanawachukua. Lakini Wanawashinda. Wanawashinda. Ni sawa na kusema jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mpigie Mungu makofi. Na muendelee kulinyenyua zaidi, kwa sababu mnalindwa na Kristo, mnaongozwa na Kristo mfufuka, nyota ya asubuhi. Juzi juzi hapa nilikuwa nimeenda, nilibahatika kwenda kijiji kimoja kiko jirani huko. Hebu guess ni kijiji gani? Kipo kilomita 20 nafikiri, 20 30 kutoka hapa kwenda huko. Madege. Kijiji cha Madege. Kwa mara ya kwanza nimeenda pale. Nasikia masista wa Konsolata walikuwa ni wa kwanza kufika pale. Baba mkuu wa wilaya, kanisa liko juu kabisa, liko juu. Kwa hiyo unapopandisha unaenda mlimani. Masista walitangulia, mapade wakaja baadaye. Hebu angalia, ni wanawake hawa, sio? Wametangulia, na wakati huo barabara haikuwepo hii inayoonekana. Ilikuwa barabara ambayo ni shida sana, lakini walifika huko. Tumshukuru Mungu kwa makofi. Baba mkuu wa wilaya, kwa kuwa umejileta, mimi naomba nikuhubirie leo kwa mara ya kwanza, kwa sababu umejileta wewe mwenyewe. Hawa wanawakilisha walio wengi katika wilaya yako. Nilipofika pale Madege, tulienda kwa ajili ya msiba, niliona shule ya msingi Madege. Shule ya msingi Madege, vyoo ni vizuri zaidi kuliko shule. Na nimuuliza paroko wa pale, nikasema, baba, mbona vyoo ni vizuri zaidi kuliko shule? Manake shule ukiangalia madirisha ni kama panya huwa wanaenda, wanapita, wanarudi, wanatokea pale. Hawana madawati, wanakaa chini. Madirisha hawa, yani shule yenyewe imejengwa kwa mawe. Madirisha yamekata kwa, yani unaweza ukatoka tu bila na kurudi bila. Nikasema hivi, na hawa pia ni Watanzania? Nilijiuliza tu, hivi hawa pia ni Watanzania? Mbona hali yao ni hivi? Na bahati nzuri mimi ni mwalimu. Nalikuwa katika utafiti wangu nataka kufanya utafiti juu ya usimamizi. Na usimamizi unaanzia kwako mkuu wa wilaya. Tumsifu Yesu Kristo. Unaanzia kwako. Kwa sababu katika elimu yetu ya Tanzania mifumo, yani tunasema katika usimamizi kuna Wizara ya Elimu na Utamaduni, Wizara ya Elimu na Teknolojia. Yenyewe inahusika na kutengeneza sera na kutengeneza mitaala, na inahusika pia kuwaelimisha walimu wa kufundisha. Lakini usimamizi, ujenzi wa rasilimali, majengo, ujenzi wa kutoa matirio na kadhalika upo chini ya ofisi yako ambayo ni TAMISEMI. Kwa hiyo TAMISEMI inatakiwa kuhakikisha kwamba majengo yapo mazuri, alafu wana vifaa vya kufundishia, wana rasilimali watu wa kuwafundisha, alafu wana wanafunzi. Kumbe hivi vitu vyote vikijumuishwa ndio vinazaa kitu inaitwa elimu bora. Kimoja tu kikikosekana, hakuna kitu kinachoitwa elimu bora. Tukiangalia majengo hapa ambayo masista walijenga yanapendeza, na kama wanafaulu manake walimu wako vizuri, na kama walimu wako vizuri, basi kuna usimamizi ambao uko vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Na kama usimamizi upo, hivi vyote vikiungana kwa pamoja vinaleta kitu inaitwa elimu bora. Baba, nakuomba, wakati unatusimulia pale ulisema kuna vijiji ulivienda.
Kuviangalia nikakupongeza. Yaani sikutoa mawazo, lakini sasa huyu baba yuko vizuri. Huyu ni kama Kristo ambaye haogopi kupanda milima na kushuka, anataka kwenda kuangalia watu wake. Naomba uende kijiji cha Madege ukajitazamie mwenyewe. Umeshaenda, umejionea. Basi tutegemee matunda, hata watu wa Madege watapata chochote. Amina. Asante. Na Mungu akubariki mno. Akuinua akupeleke juu zaidi. Pale nafikiri watapata chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wakonsolata wamefanya kazi kubwa sana. Jimbo la Iringa, jimbo la Njombe. Ukiacha majimbo ya Dar es Salaam wapi, lakini jimbo la Iringa na jimbo la Njombe. Shule ya kwanza katika Tanzania, shule ya kwanza namba 1 ni Tosamaganga. Ilikuwa chini ya Padre Shola Mkonsolata. Iko pale Kilimani. Shule ya kwanza imetoa madaktari wangapi? Imetoa mainjinia wangapi? Walioanzisha ni wamisionari wa Konsolata. Katika karismu yao inaitwa Missio Ad Gentes. Sema Missio Ad Gentes. Missio Ad Gentes. Manake mission to the people. Mission to the people, non-Christians. Na tunabeba mambo hayo matatu: afya, shule na dini. Afya, shule na dini ndio tunayobeba haya. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapotoa shukrani tunasema asante kwa Mungu kwa zawadi ya umisionari. Wamisionari wetu hawa wa Konsolata hawakujali yani mazingira wanayofikia, walijali watu wale wanaowakuta, kwa sababu wale watu wameumbwa na Mungu ili waweze kuhudumiwa. Waweze kuhudumiwa. Je, sisi tunajifunza nini kupitia wamisionari hawa? Tunajifunza nini? Je, sisi ambao tumepitia kituo hiki tunanyosha mkono wetu kurudisha shukurani? Sisi ambao tumepita katika kituo hiki, tumesoma tukafaidika, tunarudisha shukurani ili watoto ambao pia hawana uwezo, wenye mazingira magumu, nao waweze kupata chochote? Je, tunanyosha mkono? Hilo ni swali ambalo kila mmoja wetu anatakiwa kujiuliza. Wao wamefanya hiyo kazi, sasa wamezeeka. Sister yuko pale anatembea hivi mguu, yuko hivi. Maana yake alianza akiwa kijana, leo anazeeka. Sisi ambao tunabaki, je, kituo hiki kitaendelea? Je, tunasaidiaje masista ili waweze kuendelea kusaidia wale watoto ambao wana hali ngumu? Mimi ni mmoja wa wale ambao nilisaidiwa sana wa misionari wa Konsolata. Wakati wa wazazi wangu wamefariki, mmoja alifariki 98, mmoja 99. Nilikuwa form 1, form 2 hapo. Alikuwepo padre anaitwa Sylvester Bettinsoni, misionari wa Konsolata. Katika parokia yangu natoka Sakani, ukitoka pale Kinyanambo unaenda upande wa kaskazini. Amenisaidia. Leo nawahubiria hapa kama padre. Ni matunda ya wamisionari wa Konsolata. Matunda mengi tu. Je, sisi tunanyosha mikono yetu kurudisha shukurani? Au tunasema walitenda basi tuache tu. Watoto nyinyi mnaomaliza, wengine mtakuwa viongozi, wengine mtakuwa. Mkumbuke kituo hiki cha Nyota ya Asubuhi. Maana yake ni Kristo mfufuka aliyetoa uhai wake kwa ajili ya sisi, akatukomboa sisi. Sisi tunajiita wana wa Mungu kupitia Kristo huyu msulubiwa. Nyota ya Asubuhi. Kilianzishwa 99, leo 2024, miaka 25 iliyopita. Miaka mingi. Miaka mingi. Tunajivunia uwepo wa masista hawa Konsolata. Mimi nawaomba tu kutoka ndani ya moyo wangu, Wasaidieni waendelee kuinjilisha zaidi. Mshirikiane nao. Mshirikiane nao. Hata ninyi kama mnatoa viada vidogo vidogo, toeni ili wengine waweze kusaidiwa kwenda mbele. Sio kwa ajili ya kupata faida. Hakuna faida yoyote wanaopata wamisionari wa Konsolata isipokuwa kuwasaidia wale ambao hawana chochote, wale ambao wanahitaji msaada wao. Kumbe sisi tuwe sauti ya wasio na sauti. Tuendelee kuwa ni sauti ya wasio na sauti. Kila mmoja ni nabii. Nabii maana yake una kazi nne. Mliobatizwa wote kazi nne. Ya kwanza kuzungumza ukweli kwa niaba ya Mungu. Ya pili kuwafariji wanaohitaji msaada, kuwafariji waliokata tamaa. Waliokata tamaa ni wale ambao pia wanakosa msaada wa kusoma. Wanatamani wangesoma lakini wanakosa kwa sababu hakuna mtu wa kumshika mkono. Kumbe wakija hapa kwa misionari wa Konsolata anasema karibu mwanangu, tutakusaidia. Karibu, tutakusaidia. Wanawasaidia, wanawainua, baadaye wanakuwa na kazi zao na kadhalika. Hiyo ndiyo kazi ya ukombozi tunayoshirikishwa kila mmoja wetu kama manabii, kwamba tuwe manabii tunaweza kuzungumza kwa niaba ya Mungu ukweli. Tunaweza kuwafariji wengine waliokata tamaa, wale ambao hawana msaada, kunyoosha mikono yetu na kuwasaidia. Lakini tunaweza kukosoa penye makosa, palipo na makosa tukosoe. Lakini kuangalia alama za nyakati na kuweza kutabiri mambo yajayo ni kazi za kinabii. Ndugu wapendwa, tuendelee kumshukuru Mungu ambaye anaendelea kutupa neema, na tuna sababu ya kumshukuru Mungu kama Mtakatifu Paulo anavyoainisha hapa: neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu, kwa kuwa katika kila jambo mliotajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, na kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkitazamia sana kufunuliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mtakatifu Paulo anatoa shukurani kwa ajili yetu, kwa sababu tumeamini na tumeokolewa. Lakini sisi je, tunatoaje shukurani hii kwa Mungu ambaye ametukirimia uwezo wake, ametukirimia neema yake, ametukirimia pia rehema yake? Kumbe katika Injili tunafundishwa kitu kimoja: tuwe watu wa shukurani. Tuwe watu wa shukurani. Wakati Kristo anatembea katikati ya Galilaya, walitokea watu wenye ukoma 10. 9 walikuwa Wayahudi na mmoja alikuwa Msamaria. Wakamuomba, Bwana utuhurumie. Akasema, nendeni mkajionyeshe kwa Mafarisayo. Wanapoenda wakatakasika. Mmoja akagundua, mbona ngozi yangu imegeuka kuwa yani nzuri na ilikuwa mbaya mbaya hapa. Akarudi kufanya nini? Kutoa shukurani. Na Kristo alipomuona akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Hapa kuna kitu cha kujifunza, kwamba wale ambao hawakutoa shukurani, unadhani walitakasika? Huenda ukoma uliwarudia tena, kwa sababu mwishoni hapa anasema, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Huenda ukoma uliwarudia tena kwa sababu hawakutoa shukurani.
Kumbe huyu ambaye ametoa shukurani sasa ametakaswa kikamilifu. Akasema nenda zako, imani yako imekuponya. Je, sisi tunalingana na kina nani? Wale tisa au huyu mmoja? Kama wale tisa, basi huwa tunapokea neema za Mungu lakini hatutoi nini? Shukurani. Kwa hiyo ubaya wetu unaendelea kuwepo katika maisha yetu. Kumbe kama huwa tunatoa shukurani, tunatakasika mara mbili. Tuwe watu wa kutoa shukurani kwa mazuri ambayo Mungu anatutendea. Ndugu zangu, nisiwachoshe sana, nafikiri tumeelewa. Kwanza tunaadhimisha miaka 25 ya kuanzishwa kituo hichi. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ya uhai. La pili, tunawashukuru wamisionari wa Consolata kwa utayari wao wa kuja kuinjilisha eneo hili bila kujali wakati huo barabara, bila kujali mambo magumu, sijui wanyama, sijui hali ya hewa, walifika wakatulia. Walipotulia wakasema hawa ni watu wetu, tutawatumikia. Leo ni miaka 25. Kati ndani ya miaka 25 wametoa matunda mbalimbali. Pengine wametoa madaktari, wametoa mainjinia, wametoa walimu, wametoa watu aina mbalimbali, professionals, na leo wanatumikia taifa. Lakini pia tupo hapa kumshukuru Mungu kusema asante kwa miaka 25 uliyotujalia siku ya leo. Tunakuomba uendelee kutuongezea tena miaka mingine 25 ili miaka 50 itakapofika, ambao ninyi sasa mtakuwa pengine mnakaribia uzee, pengine sisi tutakuwa tumeshaenda. Miaka 25 ni mingi sana, au sio? Tutakuwa pengine tumekwenda, lakini nyinyi mtabaki. Kituo hiki mnakabidhiwa ninyi siku ya leo katika miaka 25, mkifikisha miaka 25 mingine. Tumsifu Yesu Kristo.